Mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Joel Complex na TM. Mita 50 utakuwa umefika Jesus Winner. Lakini kwa sababu wakati huu hatuendi makanisani, tunakuwa nafasi mzuri tumepata ya kuhubiri katika TV ya Mwangaza na Mwangaza wa Neno FM. Mungu awabariki sana, abariki Mwangaza kwa sababu ya nafasi tumekuwa tukipata ya kuhubiri Jumanne na tena siku ya Jumapili. Na tena mnakumbuka tumekuwa na kipindi ambacho tumekuwa tukilipia siku ya Jumamosi. Na hii kipindi ni ya kusimamia mambo ya kuhubiri kila Jumamosi saa 3 mpaka saa 4. Ningeomba mtazamaji wangu na wewe ambaye ni mshirika wetu, najua si nafasi ya kukupata au kukufikia mahali ulipo, lakini ningetaka nikuambie hapa katika TV yetu, hapa TV tumeandika namba ya Paybill, Paybill ya Barclays Bank na Paybill ya Equity. Ukipata hata kama ni ya Covenant au pate pesa ya kutusaidia kulipa TV. Mnajua kwa miaka mingi, zaidi ya miaka nimehubiri kwa TV zaidi ya miaka 12 au 13, lakini sijai sema hata kwa TV watu watume pesa hata kwa M-Pesa. Hata sitaki kusema mambo ya M-Pesa kwa sababu napeana paybill, kwa sababu najua wengi ni washirika wetu na najua ya kwamba hatuna nafasi ya kulipa, na wengine wamekuwa wakiniuliza, pastor, tutaweka pesa wapi? Kwa hivyo tumeweka paybill, na ukiweka mahali pale Mungu atakubariki na atakutenda mema, kwa sababu tumekuwa na wakati mgumu. Unajua vile mambo iko, kuna mambo ya COVID-19 na tena hakuna nafasi hata ya kwenda kufanya kazi. Na ujue ya kwamba nimekuwa na nafasi ya kupatia watu chakula, wakati mwingine nimeitia watu chakula, na hata sasa hatujachoka kwa sababu tunajua kuna watu wetu wako na njaa na tunapata nafasi, na Mungu atawabariki sana. Kwa hivyo nataka nilete neno la Bwana, na najua kwamba Mungu anaenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana. Sema mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
I belong to God.
I belong to God.
I belong to God.
I belong to I belong to Kuna chochote kitakacho nimaliza.
I belong to God. Hakuna chochote kitakachonimaliza. Mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Maliza, malizia.
Tazama, nimepewa amri ya kubariki, naye amebariki, wala siwezi kuitangua.
Tazama, nimepewa amri ya kubariki, naye amebariki, na wala siwezi kuitabua.
Mwenyezi Mungu.
Sikia hapa, kile Mungu amebariki hakuna mtu anaweza uliza swali. Kile Mungu amebariki hakuna wa kuuliza. Akisema pastor amebarikiwa, hata ukuja uliza maswali hakuna swali itaulizwa. Mungu akisema leo utabarikiwa, hakuna mtu wa kuuliza swali.
Amen.
Leo unaweza kuona uko chini, Mungu aseme kesho utakuwa tajiri, na hakuna mtu atauliza swali, sababu ni Mungu amesema utabarikiwa.
Amen.
Haleluya. Kuna watu pengine wamekuchimbia kaburi. Hata huyu msichana akiwa hospitali, maybe mama yake alikuwa anapiga mahesabu. Wacha nikwambie, mwanadamu ni mwanadamu. Mwanadamu ni unapiga mahesabu mara ngapi? Akikosa kupona itakuwaje? Ata siko wapi? Hiyo ndio mawa ya mwanadamu. Lae Mungu anaibadilisha.
Amen.
Anasema you are not going to die.
Hallelujah.
Mwambie enda ulete mtoto wako hapa apone. Alifanya vile Mungu alisema.
Hallelujah.
Mungu akikupenda amekupenda.
Amen.
Haangalii kanisa, haangalii kule umetoka, haangalii sura yako, haangalii familia yenu. Hata kama mlikuliwa na jiga mkiwa watoto, Mungu anaweza tengeneza hiyo miguu
Haya tabu.
na kusha imee tena.
Hallelujah.
Unajua kuna watu hawezi vaa open shoes. Open?
Shoes.
Usifikiri wewe ati ni miguu haiwezi taka kusikia hewa. Kusha ilienda, kusha ilienda. Kusha ilienda. Ilienda. Kusha ilienda. Ilikuliwa kitabu. Lakini Mungu anaweza tengeneza hiyo mguu.
Amen.
Kuna Mungu anaweza.
Tengeneza.
Acha nikwambie, hata ukiwa na shida sana, kitabu. Kuna watu hawakuwa wanapendwa na jiga. Area kwetu watu walikuwa wamekuliwa na jiga sana. Lakini sisi na my brother hatujai kuliwa na jiga. Ili tukataa. Ili tukataa. Nafikiri ilikuwa inatuangalia inasema hawa nitawatengeneza Mungu. Hawa wamebarikiwa. Hawa hawezi kuliwa na jiga. Mimi nasema leo Hata watoto wako, kizazi chako, kizazi chako kile utazaa kiwe kimebarikiwa, kiwe kimeinuliwa.
Amen. Amina. In the mighty name of Jesus. Shut. Right here. In the mighty name of Shut.
Wale watakuja nyuma yako wameitanishwa na wewe, wasikose jina ya kuitanishwa naye,
Jesus name.
wasikose. Wale watazaliwa nyuma ya kizazi chako kutoka kwa mifupa yako, wasikose jina.
Amen. My God.
Hii jina ya leo Mungu aibariki na abariki watoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Kama ni mimi wewe mama, ningesema wale watazaliwa hapa wawe wamebarikiwa. Kama ni mguu mwanaume, unashika mguu hapa, unasema hii modhirimo yangu hii, wale watoto watatoka hapa wamebarikiwa.
Amebarikiwa sana.
Kuna dada nimeona hapa anafanya haya, Pastor Mathenge, soma. Soma.
21. Mwenyezi Mungu hajaona ubaya
Mwenyezi Mungu hajaona ubaya kwa watu ya Yakobo.
kwa watu wa Yakobo.
Sema Mungu hajaona ubaya kwa watu ya Yakobo.
Hajaona ubaya kwa watu wa Yakobo.
Sema Mungu hajaona ubaya kwa watu ya Yakobo.
Oh.
Mungu hajaona ubaya kwa watu. Wewe unataka kuniambie katika watu ya Yakobo hawakuwa wamekosea?
Walikuwa
Hakuna watu walikuwa wamekosea. Watoto ya Yakobo hawakukosea. Yakobo ni yeye alioa mtoto wa Laban. Msichana wa Laban akachukua uganga ya baba yake.
yake.
Ni kweli au ni uongo? Akachukua uganga ya baba, miungu ya baba, na akatembea na miungu ya baba.
Yake. Yake.
Lakini leo Mungu amesema sijaona makosa kwa uzao ya Yakobo.
Woo.
Mimi nimesema leo ile yote tumefanya makosa katika nchi ya Kenya kwa watu wa Jesus Winner, Mungu aondoe makosa yote, aone mema ya Jehova.
Mas. Yes. Ndio. Yes. In the name of Jesus.
Oh, rabashanda. Yaani sijaona. Mungu anasema sijaona. Sijaona. Sikia, sijaona.
Jaona.
Mungu anataka kufunika hiyo mabaya wanataka kuwekelea watu ya Waisraeli. Watu ya Yakobo, Mungu anaona mema tu.
Amen.
Mimi nimesema leo hata wale wamekosea Jesus Winner, Mungu leo asahau na hiyo makosa yao, aone mema, atufunike na mafuri ya baraka, atufunike na malaika wa baraka, atufunike na nyota za baraka.
Yes. Amen. My kantayani. Rababu.
Oh, kama akiona watumishi wametosha, akiangalia aone wametosha, hata wewe asione makosa yako, aanze kuona baraka kwako, aanze kuona ukibarikiwa.
Katika jina la Yesu. Makara.
Haleluya. Yakobo hakuna makosa imepatikana. Hebu endelea. Sasa usikie ni Balaam ameambiwa na Jehova, sijaona makosa kwa watu wa Yakobo. Napenda hiyo. Si Mungu aseme leo hajaona makosa kwetu.
Amen.
Si aseme leo atufunike na wema wake.
Amen.
Magonjwa ikikuja inakosa mahali.
My God.
Umbrella ya Jehova itufunike.
My Father.
Zaburi na itawanu itufunike. No calamity.
Yes. No calamity.
No calamity.
Woo!
Wa.
Calamity.
No calamity.
Hey.
Na Zaburi na ite hakuna chochote kitachotuguza.
91. Hey.
Hata ikikuja baya usiku haitatuguza, kwa sababu tuko katika Zaburi 91.
Yes. 91. Hey.
Zaburi
Habitation.
hibernation. Tulisikia no hibernation. That means hatuko na nyinyi Zaburi 91.
No calamity.
Hatukusoma na nyinyi no calamity, no hibernation.
No calamity.
Hamkusikia hizo? Walisahau Pastor Mathenge. Tuendelee. Endelea.
Mwenyezi Mungu hajaona ubaya kwa watu wa Yakobo wala udhia kwa hao watu wa Israeli. Mwenyezi Mungu Mungu wao yuko pamoja nao.
Yuko pamoja nao.
Yeye husifiwa kwa vifijo miongoni mwao.
Yeye husifiwa kwa vifijo miongoni mwao. Yaani Mungu anaona tu sifa za watu. Ndio nikawaambia juzi, tuache kumteteza, tuache kuuliza maswali, tuache kuuliza Mungu kwa nini umechelewa, tuanze kumuinua. Amen. Sikia hapa anasema haoni makosa, haoni dhambi, anaona tu sifa juu ya watoto wake. Haleluya. Hata korona ikikuja tushukuru Mungu. Hata tukikosa chakula tushukuru. Haleluya. Hii neno limekuja wakati mzuri.
Tulikuwa na mwezi mmoja ya kusifu Mungu.
Mungu
Sasa Mungu anaona sifa za watoto wake.
wake.
Na akiona sifa, maandiko inasema Mungu anaishi juu ya sifa za watoto wake.
Wake.
Akiishi juu yako, hakuna mtu atakuguza. The umbrella, Zaburi 91 iko juu yako.
Amri. Eh.
Ukitembea anatembea na wewe.
Amen.
Kiangazi ikikuja ako na wewe.
Amen.
Corona ikikuja ako na wewe.
Hey.
Gige zikikuja ako na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Si ati kwamba ungekufa. Zaburi 91 iko juu yako.
91.
91.
Hey.
Zaburi 91 ndio iko juu yako.
91.
Si kwamba ungesikwa.
My God.
Ambia mwenzako, si kwa sababu ya nguvu yangu wala uwezo wangu, ni kwa neema ya Bwana.
Hola. Ni neema ya Bwana.
Ni neema ya Bwana. Si kwamba sijakosea, si kwamba sikukukosea, lakini wema wa Bwana umekuwa kwa wingi juu yangu.
Neema ya Bwana. Yes. Amen. Oh yes.
Sema wega wa Ngai, ni wega wa Ngai ukoretwo igũrũ rĩakwa.
Wema wa Bwana. Wema wa Bwana uko juu yangu.
Nimekuwa mwenye dhambi, nimekosea, lakini wema wa Bwana umekuwa kwa wingi juu ya maisha yangu.
Ndio. Amen. Wema wa Bwana. Woo. Amen. Eh.
Yakobo alikuwa na shida.
Yes.
Yakobo alikuwa amekosea Mungu.
Ndio.
Yakobo alikuwa amefanya mabaya, lakini wema wa Bwana ulikuwa kwa wingi juu
Yes. My God, juu yake.
yake.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana, ambia mwenzako, wema wa Bwana ikiwa juu yangu.
Wema. Wema wa Bwana. Wema wa Bwana.
Sema wema wa Bwana ikiwa juu yangu.
Wema wa Bwana. Oh, hallelujah.
Wega wa Ngai. Ongea na lugha ya kwenyu sasa. Mimi nasikia lugha ya kwako ndio inakuwa mzuri.
Wema wa Bwana. Wema wa Bwana.
Wega wa Ngai niguo njingĩhĩire, ni wega wa Ngai ukoretwo na ũingĩ igũrũ rĩakwa.
Wema wa Bwana. Uko kwa wingi kwangu. Ni wema wa Mungu. Umekuwa kwa wingi juu yangu.
Wema wa Bwana ndio imekuwa na wingi juu ya maisha yangu.
Wema wa Bwana. Woo! Hey!
Wangeniroga, wangeniua, wangenifunga, wangeniwekea uchawi, lakini wema wa Bwana umekuwa na wingi juu yangu.
My God. Wema. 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 Wema wa Bwana. Hey! Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Hallelujah.
Wangekumaliza, ungekuwa umesikwa brother, ungekuwa umeisha, watu wangekuwa wamekuzika.
My God. Ndio. Yes.
Ni wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Ukimwi ungekuua, wengi walizikwa kitambo, wewe umeishi na ukimwi, si kwa sababu umefanya mengi.
My God. Woo! Yes. Wema.
Wema wa Bwana umekuwa juu yako.
Wema wa Bwana. Hallelujah. Eh.
Yakobo alikuwa na wema wa Bwana juu yake.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana. Ambia mwenzako wema wa Bwana.
My God. My Father.
Ninahitaji wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Ambia mwenzako, I need that grace. I need that grace of God.
I need that grace.
That grace of God.
Ah.
That grace of God.
Yes.
Wema wa Bwana.
Yes.
Uga wega wa Ngai.
Wema wa Bwana.
We sema na kikwenyu wega wa Ngai. Ira murataguo wega wa Ngai.
Wema wa Bwana.
Ambia rafiki yako wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Wega wa Ngai niguo ũkoretwo ũrĩ mũingĩ, imekuwa kwa wingi.
Wema wa Bwana. Umekuwa kwa wingi. Kwa wingi sana.
Wema wa Bwana,
Eh.
wema wa Bwana imekuwa kwa wingi Kenya.
Wema wa Bwana. Oh my.
Wema wa Bwana imekuwa kwa wingi Kenya.
Wema wa Bwana.
Ni kweli tumekosea, lakini wema wa Bwana,
Hey. Ndio. Wema wa Bwana. Wema wa Bwana.
wega wa Ngai.
Wema wa Bwana.
Kuwa na wema wa Bwana.
Oh, hallelujah.
Ambia mwenzako nahitaji wema wa Bwana.
Nahitaji wema.
Si kwamba Pastor Mwai ni mhubiri sana, si kwamba Pastor Mwai anajua kuongea sana, si kwamba Pastor Mwai anajua kutabiri sana, si kwamba Pastor Mwai anajua kufunga sana.
Eh. Yes. Haya. Oh my.
Wema wa Bwana umekuwa kwa wingi.
Wema wa Bwana. Wema.
Wega wa Ngai, wema wa Bwana.
Wema. Eh.
Uga wega wa Ngai.
Wega wa Ngai.
Hata kama wewe timu Gĩkũyũ, sema wega wa Ngai.
Wega wa Ngai.
Nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũingĩ, nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũingĩ.
Umekuwa kwa wingi. Umekuwa kwa wingi.
Wega wa Ngai, wega wa Ngai.
Wema wa Mungu. Wema wa Mungu. Wema wa Mungu.
Sema wema wa Bwana, wema wa Bwana umekuwa kwa wingi, umekuwa kwa wingi, umekuwa kwa wingi juu yako.
Wema wa Mungu. Wema wa Bwana. Umekuwa kwa wingi. Hey! Kwa wingi sana.
Si kwamba sisi ndio tunafanya kazi mzuri, Mungu amefurahi na sisi.
Hapana.
Si kwa sababu sisi tunahudumia watu wengi ndio Mungu ametupatia neema. Ni tha cia Ngai, ni wema wa Bwana, wema wa Bwana.
Wema. Wema wa Bwana. Wema.
Uga wega wa Ngai.
Wema wa Bwana.
Unajua wakati wasema wega wa Ngai, wakati wasema hivyo Mungu anasikia kweli kweli, tumefurahia wema wake.
Wema wa Bwana. Hallelujah.
Ambia mwenzako ni wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Mwambie ni wema. Hata Unainua mkono mwambie ni wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Mwambie ni wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Ningekufa na ajali.
Hey.
Ningekufa na ajali.
Wema wa Bwana.
Ningefanyiwa mabaya.
Wema wa Bwana.
Ningekuwa nimeuawa na kisu.
Yes.
Ningekuwa nimezikwa.
Wema wa Bwana.
Lakini wema wa Bwana.
Wema wa Bwana Umekuwa kwa wingi.
umekuwa kwa wingi.
Kwa wingi.
Sema wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Umekuwa kwa wingi ndani yangu.
Umekuwa kwa wingi.
Yakobo si kwamba alikuwa mzuri.
Ai.
Yakobo si kumaanisha alifanya mema.
Ndio.
Alikuwa ameoa mchawi.
Yes.
Mchawi alikuwa ameandamana na yeye. Walizaa na mchawi. Lakini wema wa Bwana.
Wema.
Haleluya.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Oh my God.
Wema wa Bwana ulitembea na Yakobo.
The goodness of God. Hallelujah.
Hata wakati walikuwa wanataka kuuawa, Mungu hakuona ile makosa, aliona wema wa Yakobo.
Merciful Jesus. Mighty. My contact.
Nasema Mungu aone wema wako.
Wema wa Bwana.
Asione mabaya.
Wema.
Asihesabu mabaya yako.
Wema wa Bwana.
Hahesabu mema yako.
Ah.
Juu ya neema ya Bwana iwe na wiki kwako.
Oh, shaka yama. Zai
Wega wa Ngai. Wega wa Ngai. Ambia mwenzako wema wa Bwana.
Ah.
Wega wa Ngai. Yaani wema wa Bwana, mazuri ya Bwana imekuwa juu yako.
Imekuwa juu yako.
Mungu ameleta wema wako juu yako. Yeye unapitia mashida, nyumba imefungwa, lakini wema imekutosha. Wanasema watafunga nyumba mwezi wa 3, lakini Mungu anafungua njia nyingine. Nyumba inakosa kufungwa, chakula inakosekana, Mungu anafungua njia nyingine, chakula inapatikana. Si kwa sababu ya kitu kingine, wema wa Bwana.
Wema wa Bwana. Woo.
Wema wa Bwana.
Eh.
Ungeshotwa, ungeshotwa, uchumi imeharibika. Ukienda kwa magazeti watu wameshotwa, lakini haukushotwa, si kwa sababu ya kitu kingine, wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Wema.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana.
Iko juu yako.
Iko juu yangu.
Umesema Zaburi, sijasahau.
Zaburi 23.
Zaburi 23.
Inasema hivi hapo. Naam.
Naam.
Nijapopita kati ya bonde la uvuli,
Nijapopita kati la bonde la mauti, Sitaogopa mabaya.
sitaogopa mabaya. Hakika.
Hakika.
Wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Wema wa Bwana na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu.
Nami nitakaa.
Oh, rabashaka. Wema wa Bwana na fadhili za Bwana, hata nikipita kwenye bonde la mauti sitaogopa chochote.
Hallelujah.
Wema na fadhili za Bwana sitanifuata milele.
Amen.
Daudi alijua nitapitia kwenye simba, nitapitia kwa maadui, nitapitia kwa wachawi na waganga, nitapitia kwa watu wako na majini, lakini wema na fadhili za Bwana
Ndio. Yes. Yes. Oh, yes. Oh, yes. Iko kwa wingi.
iko kwa wingi. Ambia mwenzako siwe na wingi.
Ziwe kwa wingi.
Daudi si ya kwamba alikuwa mzuri, aliua Uria na akachukua mke wake.
Hapana. Ndio.
Amen.
Amen.
Daudi alikuwa mbaya. Daudi alikuwa amefanya kinyume na Mungu.
Ndio.
Lakini alikuwa anajua kitu moja, wema na fadhili za Bwana ziko juu yake.
Amen.
Ziko juu yake.
Amen.
Wema na fadhili za Bwana zilikuwa juu yake.
Amen. Ah.
Alijua hata kama atapitia kwenye bonde la mauti, kule watu wanakufa na magonjwa, kule watu wanakufa na corona, kule watu wanakufa na ukimwi, kule watu wanakufa na magonjwa baya.
Ndio. Corona. Hey. Hey.
Wema na fadhili za Bwana zitamfuata kwa wingi.
Woo. Hallelujah.
Ambia mwenzako, nataka kuishi kama Daudi.
Hallelujah. Nataka kuishi.
Nataka kuishi kama Daudi. Utapitia, nataka nikuambie hata wewe uko hapa, si kwamba juu umeokoka utapitia kuzuri, ati utapitia hapa kuna carpet.
Ndio.
Eh? Utapitia kwa majaribio, lakini wema na Bwana na fadhili za Bwana zitaandamana na wewe.
Hey. Hallelujah.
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 Wakati utakuwa ukitembea hata kwa waganga na wachawi, si kwamba hawezi kukuroga.
Ah. Hapana.
Neema na fadhili za Bwana ziko juu yako.
Ah. Amen.
Ni watu wangapi kwa kijiji yenu wamerogwa?
Wengi.
Ni watu wangapi kwenyu wanamwaga mate?
Wengi.
Wangapi wamerukwa na kichwa?
Wengi.
Wangapi hawajielewi na wamesoma wamefika university?
Wengi.
Wangapi watu wa kwenyu hawajaijenga choo na wewe uko na nyumba ya ghorofa?
Hey.
Si kwa sababu ya nguvu na uwezo wako.
Wema.
Wema na fadhili za Bwana zimejaa juu yako.
Hallelujah. Amen.
Mpendwa, shukuru Mungu.
Amen.
Anakupenda.
Amen.
Hata kama unasema Mungu anipendi, hata kama unasema Mungu hakuna kitu mzuri amenifanyia.
Ndio.
Angalia kwenyu kule umetoka. Angalisha macho yako nyuma baba. Ujue ni wangapi wamesikwa wiki ambayo imepita.
Ni wangapi umesika miaka 2 imepita? Ni wangapi ndoa zao zimeharibika? Ni wangapi kwenyu hawana chochote, hata kazi hawana, na wamesoma kuliko wewe? Wewe hata stadi yetu hujafika, lakini unakula na unakunywa na umefaa mzuri. Neema ya Bwana na fadhili za Bwana ziko juu yako.
Amen. Amen.
Ni wangapi wapendwa?
Hakika wema nazo fadhili
Ni wangapi mlisoma na wao? Ni wangapi walikupita wakaenda university? Ni wangapi kwenyu walikuwa mbele yenu, mlikuwa mnafanya kibarua kwao, lakini leo mambo yao iliharibika. Wewe ulikuwa kitu bure, lakini neema ya Bwana imekufanya umefika mahali umefika.
Amen.
Shukuru Mungu, si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako.
Amen. Ndio. Yes.
Wakati unakula unakunywa, it's not you, it's by the grace of God.
Yes. Amen.
Wakati umeona umeamuka na miguu mbili unatembea kanisani, it is not you, it's by the grace of God.
Grace.
Ukiona umeweka shilingi milioni 1 kwa mfuko, si kwa sababu umesoma vyema, si kwa sababu unafanya biashara kuliko wengine, si kwa sababu wewe umeingia ndege umeenda Amerika, si kwa sababu wewe umeenda China. It's by the grace of God.
Amen.
Neema ya Bwana iko kwa wingi juu yako.
Amen. Amen.
hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nami nitakaa
Ribashana.
Nyumbani
nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha.
za maisha yangu,
Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata,
fuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana
ufuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana.
siku zote za maisha yangu.
Nataka nirudie tena. Bwana yako anaweza kuwa mlevi, mke wako anaweza kuwa mbaya, lakini Mungu amemweka uhai. Kuna wanaume wengi wanakunywa pombe wanakufa, wanapotea macho. Wako Mungu amemshikilia. Mke wako anaweza kuwa mbaya kama sumu, lakini Mungu amekushikilia, unaishi by the grace of God.
Yes.
Angekupatia sumu, angekuloga, angekuduka na kisu. Wengi wamekufa, lakini wewe unaishi. Si kwa sababu ulalagi usiku, si kwa sababu hauna usingizi. Mungu ameshika mikono ya maadui zako. Mungu amefanya uishi kwa sababu ya neema.
Amen.
Mungu amefanya uishi. Ungekufa, ungekufa. Ukiangalia ule mnaishi na yeye, ni ukweli hakupendi, hataki kukuona, anakufagia mabaya, lakini Mungu hajakubali ukufe. Si kwa sababu uko na nguvu, si kwa sababu wewe haufungagi macho, unalala unakosa kujielewa, but neema ya Bwana inakuwa juu yako. By the grace of God.
Yes.
Tunaishi tu kwa neema. Anaweza kuwa ni malaya mzee wako, bibi yako anaweza kuwa malaya, lakini Mungu amezuia hujapata ukimwi. Si kwa sababu wewe unajua kujikinga, si kwa sababu unajua kuomba sana, ni by the grace of God. Wema na fadhili za Bwana zitanifuata hata nikipitia kwenye bonde la mauti. Wema na fadhili za Bwana iko kwa wingi juu yangu. Daudi alijua hivyo. Ni kweli nitapitia kwenye magumu, nitapitia kwenye shida, nitategwa na jamii, ninaweza pita machozi na kilio, lakini wema na fadhili za Bwana ziko kwa wingi juu yangu. My brother, my sister, wewe uko hapa leo, kile nataka nikuachie leo, wema na fadhili za Bwana ziko kwa wingi juu yako, ziko kwingi kwa juu yako. Hata kama hujapata mtoto, hata kama hujapata mtoto, kuna wale wako na watoto wamekufa. Hata kama hujapata ndoa, kuna wale wamekuwa na ndoa wamekufa, wameachwa na watoto wakilia.
Ndio.
Wewe unaishi by the grace of God. Mungu anakupenda zaidi. Wewe hujawahi jua kwa sababu haujawahi sikia sauti ikikwambia Mungu anakupenda, but God loves you. The grace of God is upon you.
Amen.
Mwema wa Bwana iko kwa wingi kwako. Kukosa mtoto si kusema Mungu hakupendi. Kukosa kazi si kusema Mungu hakupendi.
Unafaa. Wengine wanaishi hawana chochote, lakini wanaishi kwa neema ya Bwana. Mungu hajakubali walale njaa. Hawana kazi na wajailala njaa. Nataka nikuambie leo, na mimi nataka niwaambie na niwaambie wapendwa. Mimi naambiaga watu Mungu alitupenda sana. Sisi na my brother. Watu wangefukuzwa shule, watu wote wafukuzwe. Lakini sisi walimu tu wangeongea na waseme watatubaki shule. Watu walilala njaa hata wakati kulikuwa na kiangazi. Lakini Mungu hakuna siku alikubali tulale njaa hata siku moja. Si kwa sababu tulikuwa watu wazuri, lakini wema wa Bwana ulikuwa juu yetu. Mpendwa, hata kama umekosa chochote, kumbuka mahali Mungu alikupitishia. Kumbuka tu mahali Mungu alikupitishia. Unaweza kuwa we si milionea, unaweza kuwa we si tajiri, unaweza kuwa hujatendewa vile wengine wametendewa, lakini wema wa Bwana uko juu yako. Yale Mungu amekuwekea ni mengi. Mungu anataka upite hiyo mabonde, wema wake uko juu yako. Hautakufa. Hiyo shida unaona leo, Mungu anakupikisha pale. Kuna baraka Mungu amekuwekea. Hapo kwa bonde, si kwa kaburi. Hapo unaona hakuna njia, si kwa kaburi. There is way God anafanya mbele yako. Simama na Mungu. Mungu akikupenda, Mungu tu akikupenda, mambo mazuri itatendeka. Hata tulilalia gosi, my brother, tukalalia gosi ya ng'ombe, tunaikojolea tukiwa watoto. Kesho ubwa inakuja inakula, lakini Mungu hakukubali tukufe. Tuliishi kwa neema ya Bwana, tuliishi by the grace of God. Mimi najua hata kama adui anaweza panga nikufe leo, I cannot die. I cannot die. I cannot die. Siwezi kufa. Siwezi kufa. Siku moja tukapatiwa sumu na my brother. Usiku mzima tukatapika na kuhara. Na hatukwenda hospitali. Nyanya yangu hakuwa na shilingi hata moja ya hospitali. Tulikunywa maji na chumvi tukapona. By the grace of God. Mungu akikupenda, mimi naomba tu ile upendo Mungu amenipenda naye akupatie kitu kidogo. Akupatie tu hiyo upendo. Akupatie tu hiyo upendo. Hata kama unapitia maisha gani, kile Mungu amenipatia akupatie siku ya leo. God akupatie tu by the grace of God. Mimi naambiaga watu, hata watu wengi wananiulizaga, pastor, imefika aje umefika hapa? Naambia no, it's not me, it's by the grace of God. It's by the grace of God. Thank you Jesus. Thank you. Thank you. Inua mkono dakika moja. Shukuru Mungu tu. Umwambie tu kwa ile tu moja tu amekutendea. Mshukuru.
Bwana ni mchungaji wangu,
Thank you Jesus.
Sitapungukiwa.
sitapungukiwa kitu,
Hallelujah. Ambia tu Mungu asante. Mlikuwa kwa gari,
hunilaza
Nayo
wengine wakakufa ya ukatoka.
majani
majani mabichi.
Mlikuwa kwa bodaboda, bodaboda ikagongwa na gari, wewe haukukufa.
mabichi, huniongoza maji matulivu,
Mlikuwa kwa nyumba ikashomeka, wewe haukukufa. Mlizaliwa watoto wengi, wengine wakarogwa wakakufa. You never die.
hunihuisha nafsi yangu,
You never die. Neema ya Bwana ilikuwa juu yako. Neema ya Bwana ilikuwa juu yako.
huniongoza njia za haki,
Kukatokea vita, wengine wakakufa, yeye ukabaki. Si kwa sababu ulikuwa mwema, is by the grace of God.
nipitapo
Ni neema ya Bwana, ni neema ya Bwana, ni neema ya Bwana.
bondeni mwa mauti, sitaogopa wewe
Hata kama una chochote, wema wa Bwana na ukutoshe. Wema wa Bwana na ukutoshe. Wema wa Bwana na ukutoshe. Wema wa Bwana na ukutoshe.
Bwana ni mchungaji wangu.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Amen. Kuna kitu Mungu aliniambia jana nikiendelea kumalizia. Akaniambia, Pastor, watu wengi unitetesha. Tumeteta, lakini mangapi Mungu ametupitishia.
Ni mangapi? Ni mangapi ametupitishia? Ni mangapi? Kuna watu saa hii hawana chochote, hawakai vile umekaa wewe, lakini wewe unatetesha Mungu, unauliza Mungu maswali, na kama angekuua, shukuru Mungu, mwambie it's by the grace of God, ni kwa wema wa Bwana. Amen. Soma Pastor Mathenge Mwanzo 45.
Mstari wake ni wa 4.
Soma.
Yosefu akaambia ndugu zake,
Yosefu akaambia ndugu zake, tafadhali sogeni karibu na mimi.
tafadhali sogeni karibu na mimi. Walipomkaribia akawaambia, mimi ndiye ndugu yenu Yosefu mliyemuuza Misri.
Walipomkaribia akawaambia, mimi ndio ndugu yenu Yosefu mliyemuuza.
Lakini sasa msifadhaike wala kujilaumu, kwa sababu yale mabaya mlionikusudia
Lakini sasa msifadhaike wala kujilaumu, kwa sababu yale mabaya mlionikusudia, yale mabaya mlionipangia, yale mabaya mmekuwa mkiniongea, yale mabaya mlisema mtaniuza, niondoke mbele zenyu, niondoke mbele ya baba yangu, mkaniweka kwa shimo, mkanitoa manguo, mkaweka damu, mkapelekea baba yangu.
Mungu. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Hey.
Msijilaumu kwa hayo yote.
Ndio.
Yosefu akasema msijilaumu kwa hayo yote. Amen. Kwa sababu gani, Pastor?
Yale mabaya mlionikusudia
Yale mabaya mlionikusudia Mungu ameyabadilisha kuwa kwa wema.
Mungu ameyabadilisha kuwa ni kwa wema.
Kuwa kwa yale umepangiwa, yale watu wamekupangia, yale watu wamekuongea, usijali my brother.
Kwa wema.
Mungu anaweza ibadilisha kwa sababu ya wema wa Bwana. Usijali. Hata njia ingine nikuambie leo, wakiuza Yosefu walikuwa wamejua ni adui wanaondoa. Amen.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya neema ya Bwana akaenda Misri. Kwao wamebaki wakikula wakikunywa, njaa ikafika. Yule Yosefu hakuna siku alilala njaa.
Amen.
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 Walikuja kumuinamia. Nasema leo, wale walikukataa, wale walikukataa, in-laws walikukataa, in-laws walikukataa, watu wengi walikukataa, watakutafuta kwa sababu ya neema ya Bwana.
Amen. Yes. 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 Amen.
Amen. Watakutafuta kwa sababu ya neema ya Bwana.
Ya Bwana.
Mungu anakupenda.
Amen.
Makusudi yote imefanyika kwako.
Yes.
Usijilaumu.
Ndio.
Don't regret why niliokoka.
Yes.
Hata kama hujabarikiwa, kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Turudi Pastor Mathenge kwa neno ya Hesabu 21.
Yeah.
Soma.
Haya. Hakutazama uovu katika Yakobo,
Hakutazama uovu katika Yakobo. Sasa
wala hakuona ukaidi katika Israeli.
katika Israeli Bwana Mungu wake yu pamoja naye.
Bwana Mungu wake yu pamoja naye.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Yakobo alikuwa mbaya, lakini Mungu hakuona mabaya ya Mungu alimfuata.
Yakobo. Ndio.
Alifuata Yakobo hata akiwa na mabaya yake, Mungu alimfuata.
Yes. Amen.
Mungu anakupenda. Ni wewe umemkataa.
Amen. Ndio.
Hapo umefika, Mungu anakupenda. Hata kukuja hapa utakuja kimakosa, ni neema ya Mungu imekulete.
Amen.
Si pastor alikuita, Si pastor alihubiri mzuri kwa TV ukakuja, Ni neema ilikufuta.
Hapana. Amen.
By the grace of God.
The grace.
Ni neema ya Bwana. Hapa kufika, si rafiki yako alikulete, hata asikuambia ndiye alikulete. No, ni neema ya Bwana. By the grace of God.
Amen.
Neema ndio imekulete hapa. Ambia mwenzako ni neema ilinilete.
Neema imenileta.
Ni neema inaishi juu yangu. Ni neema inaishi juu yangu.
Neema.
Hata vile ninafaa leo ni neema ya Bwana.
Yes. Neema.
Vile nahubiri leo ni neema ya Bwana.
Oh. Amen.
Vile nilipona, si pastor aliniponya. Sikia hapa. Sio pastor aliniponya.
Hapana.
Si pastor alinipatia kazi.
Neema.
Si pastor alifungua njia zangu. Ni neema ya Bwana.
Amen.
Neema ya Bwana.
Neema.
Ile neema iko hapa ya Jehova ndio ilikufungulia.
Amen.
Huyo mtoto ulipata, sio pastor alikupatia, ni neema ya Bwana.
Hapana. Neema.
Wacha nikuambie, pastor hana chochote. Hana chochote.
Chochote
Hata ukimuuliza hana chochote, ni like the grace of God. Neema ya Bwana. Neema ndio imekufungua njia.
ya Bwana.
Ni neema imekufungulia.
Amen.
Ukishukuru, ushukuru Mungu, usishukuru pastor, shukuru Mungu. Ukitoa ushuhuda, wacha kusema pastor, neema ya Bwana imenibariki.
Amen.
Haleluya. Grace ya Mungu. Haleluya. Wema wa Bwana. Mungu akiwa na wema wako.
Yes.
Na ndio unakutaka watu wengi si ati hawafanyagi makosa, lakini wema iko mingi. Wengine makosa yao inajulikana haraka.
Haraka.
Haraka. Haraka inajulikana haraka. Wengine ni wenye baya, ni wenye mabaya, lakini wema inawafuni.
Mafunika.
Wema, sema wema.
Wema wa Bwana.
Wema wa Bwana. Twende kitabu yangu tumalize. Masaa yangu imeenda Pastor Mateke. Na nilikuwa nimesema nitakimbia.
Na sauti kuu ya mfalme
Na sauti kuu ya mfalme i katikati yao.
i katikati yao. Mungu
Sauti kuu ya mfalme wa Jehova iko katikati yao.
yetu.
Ambia mwenzako sauti ya Jehova iko katikati yetu.
Sauti ya Jehova iko katikati yetu.
Sisi watu ya Jesus Winner hatuko hivyo wengi kwa sababu yetu.
Hapana.
Neema ya Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata vile unatoa sadaka, it's not you.
No.
It's by the grace of God.
Of God.
Neema ya Bwana.
Amen.
Hallelujah. Kujenga kanisa sisi tutajenga kwa sababu ya neema.
Neema ya Mungu.
Neema ya Bwana. Ambia mwenzako ni neema ya Bwana.
Neema.
It's by the grace of God.
The grace of God.
Kwa sababu ufalme wa Mungu uko katikati yetu.
Yetu.
Sauti ya mfalme iko katikati yetu. Ndivyo neno la Mungu limesema.
Amen.
Sauti, rudi hapo tena usikie. Sauti.
Na sauti kuu ya mfalme
Na sauti kuu ya mfalme i katikati yao.
i katikati yao.
Haleluya. Alafu
Amen. 22. Mungu amewaleta kutoka Misri,
Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
naye ana nguvu kama nguvu za nyati.
Alafu hakika hakuna uchawi.
Hakika hapana uchawi.
Ambia mwenzako hakuna uchawi.
Hakuna uchawi.
Tera murata gutire urogi.
Hakuna uchawi.
Mtu asikwambie atakuroga.
Ndio.
Kule Mungu alikutoa, neema ya Bwana iko juu yako.
Hey. Amen.
Si kwa sababu hakuna na mtu asikwambie hakuna uchawi, iko.
Imenitosha.
Si Biblia inasema iko uchawi?
Ndio.
Iko. Lakini wale wako juu ya neema, maandiko inasema hakuna uchawi.
Uchawi. Hey.
Hakuna uchawi.
Uchawi.
Ah, hau ni hega rikeja murataguo. Mwira no ngindoga.
Hapo ni pazuri.
Mwambie hakuna uchawi.
Hakuna uchawi.
Mwambie hakuna uchawi.
Na hakuna uchawi.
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 Wala uganga. Soma usikie.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
Ni mambo gani? Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Ni mambo bali aliyotenda Mungu. Sasa wewe utakufa.
Hapana.
Yakobo ameambiwa hakuna uganga na uchawi itakayemshika mpaka mambo yake iogewe.
Uchawi.
Wewe yako hujaogewa, wacha iogewe mema yako ile Mungu amekutetea.
Amen. Oh,
Wacha watu wakujue. Walikuogea wakati wa shida, wakakuogea wakati umerogwa. Ah, umakani kwario. Mnaogopaga mkiogewa, mnaogopaga mkitukanwa. Na siku ile Mungu ataleta hiyo neema wa kuongea mzuri. Eh? Waongee baraka yako. Eh? Waongee baraka yako.
Hallelujah.
Hii neema mwaka huu itembee kwenyu, itembee kwako.
Yes. Amen. Amen.
Hakuna uganga, hakuna uchawi itakaye kushika.
In the fullness. Amen. Yes.
Hakuna uganga. Sema hivyo, hakuna uganga, hakuna uchawi itakaye nishika.
Mighty Jesus. Hakuna uganga. Hakuna uchawi itakaye nishika.
Hakuna uganga wala uchawi itakaye nishika.
Hakuna uganga wala uchawi itakaye nishika.
Hakuna uganga wala uchawi Sema itanishika.
Hakuna uganga wala uchawi. Hakuna itanishika.
Sema sirogeki, sitakufa.
Sio, sitakufa.
Wema na fadhili za Bwana ziko juu yako.
Wema na fadhili za Bwana ziko juu yangu kwa wingi.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana, najua ya kwamba Mungu amekubariki na Mungu amekutenda mema. Naamini ya kwamba tutatembea pamoja na wewe, ni kwa sababu najua ya kwamba hata kama wakati wa kanisa wa kufunguliwa haujafika, najua ya kwamba tutakuwa na nafasi mzuri, kwa sababu tumepewa siku ya Jumanne na siku ya Jumapili kuna kipindi tumekuwa tukilipia, na siku ya Jumapili tumekuwa tukikutana hapa tunahubiri kwa Mwangaza TV na Mwangaza FM. Mungu awabariki sana, ni kwa sababu nimejua mumekuwa mkitushikilia, mumeshikilia kazi ya Mungu.
Mumeshikilia hii huduma na Mungu awabariki. Siwezi sema ya kwamba hii wakati tumekuwa na shida kwa sababu mumesimama na sisi, na Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Jambo tu ni ambaye nimekuwa nimeomba hapo mwanzo, nimesema ya kwamba kwa sababu ya mambo vile ilivyo, na mnajua kwamba nimehubiri miaka mingi, nimehubiri KBC miaka zaidi ya miaka 6, nimehubiri Citizen zaidi ya miaka 10, na sijaiambia watu wanitumie pesa na simu. Hapana, nataka tu tuweke kwa paybill. Nimetawapatia paybill hapa kwa sababu ikibidi ya Jumamosi tunalipia, ndio nimepata nafasi ya kuongea Jumamosi kwa sababu kipindi ya Jumamosi tunailipia. Kwa hivyo nimeweka paybill ya ABS na nimeweka paybill ya Equity. Kwa hivyo ukitumia pesa mahali pale, Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ningetaka niwaambie kwamba wakati ambapo tuko nchi yetu tunahitaji tuiweke mikononi mwa Mungu, si mikononi mwa wanadamu. Tuiweke Kenya mikononi mwa Mungu. Na tukiweka mikononi mwa Mungu, nataka kila mchungaji mahali alipo, kila mshirika mahali alipo, kila mwana Kenya, tuweke nchi ya Kenya mikononi mwa Mungu, kwa sababu Mungu peke yake ndiye ako na uwezo ya kuponya Kenya kisiasa, kimaisha, mambo ya COVID-19 na mambo mengine yote. Tuikabidhi nchi ya Kenya mikononi mwa Mungu, na tukikabidhi mikononi mwa Mungu, Mungu ataitawala na Mungu atatenda mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka tuombe na wewe, na najua kwamba Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema. Na tena niseme mambo ya mask, usisahau kuweka mask kwa mdomo kwa sababu ya kuzuia ugonjwa. Usisahau kuambia mnawe mikono na kuweka mita 1.5 ili tuweze kuishi pamoja. Na tena ningetaka niambie serikali yetu, ni kwa sababu tumeona, na si kwa ubaya, ni kuwasihi, kwa sababu sisi tunawasihi kwa sababu tuko chini ya sheria yenu, chini ya serikali, ya kwamba tumeona mkifanya, wanasiasa wakifanya mikutano na mnaweka mita moja, mnaweka kwa mita moja kwa viti, au wakati mwingine hata mnakaa karibu sana. Si kanisa, tafadhali mtupatie nafasi tuweke viti kwa mita moja na turudi makanisani tuwe na nafasi. Hata kama tutakuwa tukipatiwa masaa mawili, tunapata kama service 2 au service 3, tunaweza kuongea na watu wetu. Na kama ni katikati ya wiki tunapata siku moja. Tafadhali, si kwa ubaya, tunawasihi na tunajua kwamba mnakuja kutusikiliza na Mungu atawatenda mema. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naombea nchi yetu ya Kenya, nchi ambayo tunaipenda, nchi ambayo ufalme tunaileta mikononi mwako. Baba ukaibariki, Baba ukaitakasa, Baba ukaikomboa. Tunaombea viongozi wetu, tunaomba amani kwa viongozi wetu, kutoka rais wetu, deputy na wengine ambao wako chini yao. Baba ukawakumbuka na Baba ukawatenda mema. Tunaombea makanisa yote, tunaombea wachungaji wote, tunaombea akibishop wote, tunaombea mabishop wote, mareverend, maovazia wote, tunaombea maapostolo, tunaombea walimu wote. Baba tunakabidhi mikononi mwako ufalme. Tunaombea watoto wetu Bwana majeshi ambayo wako manyumbani, wengine Baba tunasikia kwamba wamepata mimba wakiwa watoto wadogo. Baba tunaombea ufalme ukaingilia nchi yetu, inahitaji uponyaji wako Baba. Kumbuka magereza zetu, kumbuka ufalme hata serikali yetu, ufalme wa majeshi. Tunaombea wanajeshi wetu ufalme ambayo wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana. Tunaombea askari wetu, tunaombea madaktari wote mahali pote walipo Jehova Baba, na manasi wote Baba tunaombea, wanafanya kazi gumu Jehova usiku na mchana. Baba tunaweka mikononi mwako ufalme, tukijua kwamba unaenda kuwatendea mema Jehova. Tunaombea wajane na yatima ufalme, ukawakumbuka mahali walipo, wale wako hospitalini, wako manyumbani, kila mmoja Baba ukamkumbuka na Baba ukamtenda mema. Kuna watu wako na kilio, ndoa zao zimevunjika, Baba ukairejesha. Kuna wamama wanalia hawana watoto, Baba ukawapatia watoto. Tunaamini Baba unaenda kuponya nchi yetu na ushindi na utukufu wako unaenda kuonekana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Amen.
Sifa